Naam, ni Jumamosi, ni Jumapili nyingine hii tunakutana katika Habari Wikiendi ukiwa nami Rose Mrutu, na moja kwa moja naanza na muktasari.
Tumefanikiwa kufika mahali alipokuja kutunzwa mfanyabiashara huyo.
Sakata la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji lazidi kufunguka.
Sheria hizi zimekuwa zikikandamiza.
Tuone sasa atatuambia nini spika na katibu wa bunge.
Wabunge wanawake wa Bunge la Tanzania waazimia kuwasilisha muswada binafsi kupinga sheria kandamizi kwa wanawake na watoto. Na mtazamaji wa Azam News, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Ikiwa ni mwezi mmoja tangu kutekwa na kuachiwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji, jeshi la polisi limeendelea na uchunguzi ambapo wameweka bayana nyumba ambayo ilitumika kama maficho ya mfanyabiashara huyo pamoja na dereva mmoja anayeshikiliwa kwa kudaiwa aliwatafutia nyumba ya kupanga watekaji hao pamoja na kuwapeleka stendi ya Ubungo wakati walipoondoka nchini. Hayo yameelezwa na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam jijini Dar es Salaam katika eneo la Mbezi ambapo nyumba hiyo ipo, na ameendelea kusisitiza kuwa bado uchunguzi unaendelea hadi utakapowatia nguvuni watekaji hao, ambapo mpaka sasa watu 13 bado wanashikiliwa na polisi kati ya 40 waliokuwa wakihojiwa kufuatia tukio hilo, huku wengine wakiachiwa kwa dhamana. Temaluge Kasuga anatusimulia zaidi.
Katika eneo la Mbezi Beach, mtaa wa Mwansaso, ambapo inasemekana kwamba hii ndiyo nyumba ambayo alifichwa mfanyabiashara Mohamed Dewji maarufu kama Mo, ambapo leo kamanda kanda maalumu ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ameweza kufika hapa na waandishi wa habari kuelezea kwa takriban mwezi mmoja sasa ambao walikuwa wanaendelea na uchunguzi kuweza kupatikana kwa wahusika ambao walitekeleza tukio hili.
Tumefanikiwa kufika mahali alipokuja kutunzwa mfanyabiashara huyo Dewji maarufu kwa jina la Mo. Nyumba ni hii kama mnavyoiona. Hii nyumba ni ya marehemu Mwesasu ambayo sasa inamilikiwa na binti zake, na nyumba hii walitokea watu kuja kufanya upangaji, lakini walipitia kwa muhusika huyu ambaye tunaye hapa. Huyu anaitwa Twaribu Musa, yeye ni mwenyeji wa Tanga. Yeye ndiye aliwakaribisha wafanyabiashara hao. Walijitambulisha kwamba wao ni wafanyabiashara wa madini wakiwa ni wa South Africa, wakahifadhiwa hapa kwa malipo ya shilingi dola 1500 kwa mwezi. Muhusika wa nyumba alikuwa anapata 1300 kwa mwezi, lakini cha juu dola 200 alikuwa anapokea Bwana Twaribu ambaye yeye ndiye aliwaleta wahusika hao.
Lakini pia kamanda Mambosasa akaweka bayana idadi ya watu waliokamatwa na kuhojiwa.
Ni 40, kila mmoja kwa namna alivyoshiriki. Walihojiwa wale ambao tulifikiria kwamba majibu walioyatoa kutokana na kuhojiwa yaliwafanya wakaonekana ni watu wa kutoa information, tuliendelea kuwaruhusu kwa maana ya kuwapa dhamana. Lakini wale ambao tunakuta pamoja na kuhojiwa anakuwa nafahamu ni mshiriki wa kosa, basi hao wanaendelea kuchukua nafasi zao hizo kama washtakiwa. Hakuna atakayebaki. Tunaendelea kuhakikisha kwamba wote walioshiriki watatiwa mbaroni, watahojiwa kama wanavyoendelea kuhojiwa, na mwisho watapelekwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma ambazo zinawakabili.
Kijana anayeshikiliwa kwa kutumia usafiri wake wa taksi bubu akaeleza alivyohudumia watekaji hao hapa nchini.
Mimi ni dereva wa taxi na paki White Sands Hotel, na siku iliyokutana nao ni siku ambayo niliitwa ndani, kuna wageni wanataka taxi, nikaingiza gari ndani, nikachukua hao jamaa, ndio nikaanza kufahamiana nao.
Na mlifahamianaje nao?
Baadaye wakanitambulisha kwamba wanataka kufanya biashara na kadhalika na wanatafuta nyumba, kwa nikatafuta madalali, tukashirikiana kuipata nyumba hii hapa nyuma. That's it. Kuna
Uliwauliza wanatokea wapi?
Wametoka South Africa, ni wa South Africa.
Majina yao unakumbuka?
Majina yao ni Pila na Eddie.
Mfanyabiashara Mohamed Dewji maarufu kama Mo alitekwa Oktoba 11. Baada ya siku 10 alipatikana akiwa ametelekezwa na gari katika eneo la Gymkhana jijini Dar es Salaam, ambapo mpaka sasa ni mwezi mmoja kamili tangu kutokea kwa tukio hilo. Timaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Wabunge wanawake wa Bunge la Tanzania wamesema kwa kauli moja kuwa wanajiandaa kupeleka bungeni muswada binafsi wenye lengo la kuishinikiza bunge kuondoa baadhi ya sheria kandamizi kwa wanawake na watoto wa kike, hasa sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Wabunge hao wametoa kauli hiyo jijini Dodoma katika kikao cha kujadili mchango wao katika kubadilisha sheria za ndoa za utotoni nchini. Allen Silveri ana taarifa zaidi kutoka jijini Dodoma.
Wabunge hao wanawake wamesema watachukua hatua hiyo baada ya kushuhudia vitendo vya unyanyasaji vinavyoendelea dhidi ya mtoto wa kike na wanawake nchini, ambapo wamedhamiria kupeleka mswada binafsi bungeni kwa lengo la kuondoa sheria kandamizi hasa katika sheria ya ndoa ya mwaka 71.
Sasa mimi ninachotaka kujua, sisi sasa hivi tuko tayari kupeleka mswada binafsi, nafasi yetu ya kushinda hiki kitu itakuwaje na nini kifanyike?
Kama wanawake wengi tumepeleka mswada na tunalia kuhusu huo mswada, alafu wanatuzuia. Kwa hiyo pale ndo tunapoanza katika bajeti, katika nini, kwa umoja wetu.
Nafikiri ni aibu kwa sisi kama wabunge kuwa na sheria tatu ambazo zinakinzana kuhusu mtoto wa kike wa Tanzania na mwanamke wa Tanzania, na sheria hizi zimekuwa zikikandamiza watoto.
Lakini pia baadhi ya wadau kutoka mashirika mbalimbali ya kupinga ukatili wa kijinsia nchini nao pia wakapata nafasi ya kuzungumzia jambo hilo.
Hali nchini Tanzania si nzuri. Tunazungumza kwamba katika watoto wetu watano, wawili wanaolewa wakiwa chini ya miaka 18.
Kwa mujibu wa utafiti wa demografia na afya Tanzania wa mwaka 2016 umeitaja Tanzania kuwa katika nafasi zinazoongoza katika ndoa za utotoni na hivyo kubainisha baadhi ya mikoa ambayo imekuwa ni vinara vya ndoa za utotoni hapa nchini. Tafiti zinatuonyesha kwamba mkoa wa Shinyanga unaongoza kwa asilimia 59 katika ndoa za utotoni.
Hayo yote ni miongoni mwa mambo ambayo yanachukuliwa na wadau pamoja na wabunge wanawake kuhakikisha vitendo vya ukatili wa kijinsia nchini vinaondolewa. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Polisi mkoani Njombe imeitaka jamii kushirikiana kudhibiti vitendo vya kutelekeza watoto kwa kila mmoja kuwajibika katika malezi pamoja na kutoa taarifa zitakazosaidia kuwabaini wazazi wanaoshiriki katika vitendo hivyo vya kikatili. Hatua hiyo inalenga kudhibiti kukithiri kwa vitendo vya kutupa na kutelekeza watoto mkoani humo. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Watoto 83 wanaoishi katika kituo hiki cha Tumaini kilichopo eneo la Ilunda, kata Utengule, wengi wao wamepatikana kwa kutelekezwa pamoja na kutupwa kwa sababu zisizojulikana na wachache wakiletwa kutokana na kufiwa na wazazi.
Ni wengi, yaani muda wote tuko tayari kupokea watu ambao wanaleta watu ambao wametelekezwa. Ni kwa kasi sana.
Vitendo vya utupaji watoto wachanga bado vinaendelea. Siku mbili zilizopita kituo kimepokea kichanga mwingine aliyetelekezwa katika mazingira hatarishi
katika jalala lililoko mitaa ya Kipagamo hapa Makambako. Ndio alipomsikia mtoto analia, wakaenda wakamkuta ametupwa kwenye jalala akiwa uchi wa mnyama.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, kamishina msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Renata Mzinga anatoa rai kwa wakazi wa Njombe.
Hatujaelewa ni kwa nini huyu binti amemtupa mtoto, lakini tunaona huenda ni kwa ajili ya matunzo. Basi wale kina baba ambao wanawapa mimba mabinti bila kutunza, nao wajue kabisa hiki sio kitendo kizuri, kwa sababu ukitaka kula starehe pia ujue na machungu yake.
Jeshi la polisi mkoa wa Njombe kupitia mtandao unaojumuisha askari wa kike wameadhimisha siku ya unyanyasaji wa kijinsia kwa kufurahi na watoto wanaoishi katika kituo hiki. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amemwagiza Inspekta Jenerali wa polisi nchini IGP Simon Sirro kuwaondoa katika madaraka maafisa kadha wa jeshi hilo ngazi ya mkoa wa Kigoma na wilaya ya Uvinza kutokana na kile anachosema ni kuhusika na mauaji ya baadhi ya wananchi na askari katika tukio la vurugu baina ya wafugaji na askari katika eneo la Manduhubantu ndani ya ranchi ya taifa iliyopo katika kijiji cha Mpeta.
Aliyekuwa anakaimu nafasi ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma wakati operesheni hii inafanyika Ngowi, damu ya watu hawa inakuwa juu yake. Wa pili, mkuu wa operesheni wa mkoa wa Kigoma, damu za watu hawa zitakuwa juu yake. Mkuu wa intelijensia za kijinai wa wilaya ya Uvinza, damu za watu hawa zinakuwa juu yake. OCD wa wilaya ya Uvinza, damu za watu hawa zinakuwa juu yake. Askari wote wa kituo cha polisi Mpeta na askari wote wa kituo cha polisi Nguruka, damu hizi zinakuwa juu yao. Kutokana na hali hiyo, mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi namuagiza Inspekta Jenerali wa polisi Simon Sirro kwamba awaondoe kwenye madaraka hao wote niliowataja ifikapo kesho.
Waziri Lugola amezuru eneo hilo na kutoa maamuzi hayo ikiwa ni takriban siku 18 zimepita, ambapo Oktoba 24 mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro naye alifika maeneo ya Nguruka na Mpeta Uvinza na kuongea na wananchi na askari kwa nyakati tofauti, ambapo baadaye alisema anakwenda katika vikao vya juu ili kufikia baadhi ya maamuzi kutokana na alichojionea au kubaini. Raia wawili na askari polisi wawili waliripotiwa na jeshi la polisi kuuawa katika vurugu hizo. Serikali imekemea vikali tabia ya baadhi ya halmashauri zinazoendelea kutoza ushuru na tozo mbalimbali kwa mazao ya wakulima yakiwemo yale yaliyoko mashambani licha ya kuwepo maelekezo rasmi juu ya tozo hizo. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa msimamo huo wa serikali baada ya kupokea malalamiko ya wakulima wa mpunga katika skimu ya umwagiliaji ya Lower Moshi mkoani Kilimanjaro kufuatia ziara yake ya siku 5 mkoani Kilimanjaro. Mwandishi wetu Enos Masanja ana taarifa zaidi.
Uvunaji wa mpunga kwa kutumia mashine za kisasa ni miongoni mwa mambo ambayo bila shaka yamemfurahisha Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan aliyetembelea skimu ya umwagiliaji wa zao la mpunga ya Lower Moshi. Skimu hiyo licha ya kuzalisha wastani wa tani 7 hadi 8 za mpunga kwa mwaka, imekuwa ikikabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo miundombinu dhaifu ya umwagiliaji pamoja na wakulima kudaiwa ushuru na tozo ambazo wanadai ni kero kwao. Makamu wa Rais alipozungumza na wakulima hao ametoa msimamo wa serikali.
Sasa nitaomba halmashauri ikae iangalie ni ushuru wa aina gani unaotolewa huku. Hakuwezi kuwa kuna ushuru wa ndani ya shamba, hiyo haiwezekani. Ushuru unaotozwa ni yale mazao yanatoka shambani yanapita, nadhani kuna mageti ya halmashauri na ni mara moja tu. Ukishapita kwenye geti umetoa ushuru tani moja, kuanzia tani moja umetoa ushuru wako vizuri, hupaswi tena kusumbuliwa na ushuru. Kwa hiyo hilo pia niachieni, nitashughulika na halmashauri.
Naye mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji Eliakimu Mtutu ameeleza juhudi zinazofanywa kuimarisha skimu za umwagiliaji zinazofikia 2947 nchini kote.
Mpango wa muda mfupi waanze kupractice system of rice intensification ambayo ni mfumo ambao unatumia maji kidogo, lakini bado uzalishaji ni wa uhakika.
Pamoja na changamoto kadhaa zinazokabili mradi wa umwagiliaji katika eneo hili la Lower Moshi, bado mradi huu umeendelea kunufaisha mamia ya wananchi ambao wamekuwa wakivuna mpunga kwa karibu misimu miwili kwa mwaka. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Naam, hii ni Azam News, ni Habari Wikiendi. Mimi ni Rose Mrutu. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na sasa ni huko mkoani Morogoro ambapo wakulima wa kitongoji cha Koo tarafa ya Mikese mkoani humo wameiomba serikali kuwatumia watafiti wataalamu wa mahindi kutokana na adha ya mavuno hafifu kufuatia zao hilo kuvamiwa na wadudu waharibifu. Wakulima hao wametoa maombi hayo mara baada ya kupata hasara ambayo inawafanya kushindwa kuelewa kama msimu mpya wa kilimo unaoanza hivi karibuni kuwa wataweza kupanda tena mahindi kwenye mashamba yao. Taarifa zaidi na Robert Mayungu kutoka Morogoro.
Wakizungumza kwa uchungu kutoka kitongoji hicho cha Koo, wakulima hao wamebainisha namna walivyoathirika na wadudu waharibifu mpaka kufikia hatua za kukata tamaa kuendelea na kilimo cha zao la mahindi katika mashamba yao.
Kwa hiyo mimi nasikitika sana, mwaka huu sijapata chakula kabisa cha kunitoshelesha pamoja mimi na wajukuu zangu.
Yanakuwa lakini tupate vivuno vizuri. Kuna wadudu wanashambulia yale mahindi.
Tunaiomba serikali izidi kuongeza nguvu katika utafiti, kwa sababu majibu ambayo machache tumeyapata katika hii tafiti mpaka sasa yanatia moyo. Hizi ndio mbegu ambazo wananchi wetu wangehitaji, maana mvua zetu zimepungua sana, wadudu ni wengi sana.
Aidha, nimezungumza na mmoja ya watafiti kutoka kituo cha Ilonga kilichopo Kilosa, Morogoro, kuhusu walipofikia kwenye mbegu mpya ambazo bado hazijaruhusiwa kutumika hapa nchini mpaka taratibu zitakapokamilika na kuwa mkombozi kwa wakulima.
Hii kinga ambayo imewekewa mahindi inapunguza matumizi ya kemikali au viuatilifu ambavyo vinaathiri sio mazingira tu, hata afya ya binadamu pia. Unaona hali ilivyo. Kwa haya yamewekewa kinga, napunguza hiyo kuliko kupiga madawa hayo, na mahindi yenyewe yana kinga yenyewe, unapiga kidogo.
Kama serikali itaridhia matumizi ya mbegu za uhandisi jeni hapa nchini, basi hiyo itakuwa ni hatua ya kumkomboa mkulima wa nchi hii ili afanye kilimo chenye tija hususan kwa mazao ya mahindi. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Naam, imezoeleka katika jamii maharusi kuitwa bwana ama bibi harusi licha ya mwanamke kutofikia hatua ya kuitwa bibi. Lakini usemi huu umedhihirika huko mkoani Geita baada ya harusi ya kikongwe wa miaka 93 Daniel Mulisa na ajuza wa miaka 92 Rose Buhatwa kubariki ndoa yao na kuwa kivutio mjini Geita baada ya wawili hao kubariki ndoa yao katika kanisa la Anglican Kristo Mfalme baada ya kuishi pamoja kwa miaka zaidi ya 60 iliyopita bila kukamilisha agano hilo kwenye dhehebu lolote. Licha ya ndoa ya wawili hao kuwa ni kivutio, lakini pia simulizi za maisha yao baada ya Rose Buhatwa kushambuliwa kwa mapanga na majambazi miaka iliyopita iliyosababisha kifo cha mtoto wake wa kike aliyeacha wajukuu watatu imevuta hisia za huzuni miongoni mwa wakazi wa mji wa Geita. Esther Sumira anaeleza zaidi.
Ni nderemo na vifijo vimesikika katika kanisa la Anglikana Kristo Mfalme lililoko katika mji wa Geita baada ya wazee hao kuweza kufunga pingu za maisha.
Kwa sababu tumekaa muda mrefu, tumeona kwamba tusije tukatoka tukajiwa na Mwenyezi Mungu hatujafunga ndoa. Tukienda kuulizwa.
Licha ya changamoto hizo walizopitia, mume wa Rose Buhatwa alivumilia na kuendelea kuishi naye hadi pale walipochukua uamuzi wa kubariki ndoa yao.
Unaahidi kumpenda, kumfariji, kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika uzima, na ukiwaacha wanaume wengine wote utakuwa mwaminifu kwake kadiri mtakavyoishi wote wawili. Fundisho lake imetia hamasa hata kwa wale waliokuwa chini ya umri wa wazee wetu ambao hawajabariki ndoa yao. Sasa imewaamsha nao kuona kweli kwamba kwa Mungu kila jambo linawezekana. Kama wazee wamebariki ndoa yao, basi na wengine wamehamasika.
Neno la Mungu linatukumbusha kwamba ni lazima tuwajali wale ambao ni wahitaji. Basi kanisa liliamua kubeba Sherehe hii.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Haya ndio mambo ya Geita hayo, na sasa tunaelekea katika utabiri wa hali ya hewa na Jamal Hashim.
Barabara kabisa, Rose Mrutu, hakika ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa baada ya kuangalia ndoa hiyo ya wazee hao wa takribani miaka 90 wakifurahia shughuli hiyo. Leo mchana katika jiji la Dar es Salaam tumeshuhudia hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, lakini usiku huu tunaambiwa katika jiji la Dar es Salaam kutakuwa na hali ya ukavu kabisa. Hali hii vile vile ikijidhihirisha katika maeneo yote ya pwani ya kaskazini na hali kadhalika nyanda za juu kaskazini mashariki. Lakini tunaambiwa kwamba ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi tu zikitarajiwa. Hali hii vile vile ikitarajiwa katika mji wa Kigoma pamoja na Tabora. Maeneo mengine ya nchi yaliyobakia yatakuwa na hali ya ukavu kabisa. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini, ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bughudha kwa wasafiri na hali kadhalika wavuvi. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapo katika jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Wakati nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa ziwa Victoria sasa tunatarajia kuwa na hali ya ngurumo za radi katika ukanda wa ziwa Victoria, huku katika ziwa Victoria tukitarajia kuwa hapatakuwa na mawimbi makubwa. Maeneo yote haya katika ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua ziambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu sasa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua ziambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma, patakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto, isipokuwa katika mji wa Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, huku mji wa Mbeya ukiwa na nyuzi joto 16, patakuwa na hali ya ubaridi baridi fulani, hasa wale wanaotoka maeneo ya Dar es Salaam na hali kadhalika Unguja na Pemba. Na sasa tumalizie pwani ya kusini, miji ya Lindi na Mtwara, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Huu ni utabiri wa hali ya hewa, nami ni Jamal Hashim, ni kurejeshe kwake Rose Mrutu kwa kuhitimisha habari. Alamsiki hadi wakati mwingine.
Nami nakamilisha habari wikendi usiku huu kwa muktasari.
Tumefanikiwa kufika mahali alipokuja kutunzwa mfanyabiashara huyo.
Sakata la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji lazidi kufunguka.
Sheria hizi zimekuwa zikikandamiza. Tuone sasa atatuambia nini spika na katibu wa bunge.
Wabunge wanawake wa bunge la Tanzania waazimia kuwasilisha muswada binafsi kupinga sheria kandamizi kwa wanawake na watoto. Na mtazamaji wa Azam News, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Alasiri, Alzuhuri na Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi, kudownload kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Nikushukuru tu mtazamaji kwa kuwa pamoja nami kuanzia pale nilipoanza taarifa hii ya habari mpaka nukta hii. Sina la ziada na kutakia usiku mwema. Naitwa Rose Mrutu.